Wazima Mwabesa, na mimi ni mzima, alhamdulillahi rabbil alamin. Leo naona jua ni kali sana, naona jua lishapiga sana, kwa hivyo leo nipunguze maneno kidogo, au vipi? Nisipunguze? Nisipunguze?
Ongeza maneno.
Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu
Jambo la muhimu hilo.
kwa kutujalia siku hii ya leo, siku ya Ijumaa tukufu, tukaweza kujitokeza kwa wingi hapa kuja kuhudhuria kwenye mkutano huu muhimu wa kampeni. Tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Swala na salam zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niwashukuru watu wa Mtambwe ambao wamejitokeza katika viwanja hivi vya Makwangeni kwa wingi sana sana sana. Mimi naona fahari kwamba kwetu watu kumbe bado wananikubali, au sio? Au sio? Kwangu mimi ni fahari. Kwa hivyo nawashukuruni sana, sawa sawa. Lakini washukuru vile vile viongozi wa mkoa wa Wete pamoja na viongozi wa jimbo la Mtambwe kwa kuweza kuandaa mkutano huu mzuri na kuhudhuriwa na watu wengi. Tunawashukuru vile vile wote waliotoa burudani, sarakasi kutoka kwa huyu Mbuyuni, utenzi ulioghaniwa na Bibi Thaurat Makame, na mwisho Bibi wa Kiwani Tririri. Wote wamefanya vizuri, au sio? Wote wamefanya vizuri. Je, mko tayari kuwapongeza? Haya, kama mko tayari wapigeni makofi basi. Ndugu wananchi, tumo katika mwendelezo wa kampeni, na kwa kuwa leo namaliza awamu ya pili ya kampeni zetu katika kisiwa cha Pemba, naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru watu mbalimbali, wenye viti na makatibu wa mikoa yote ya Pemba. Pili, wajumbe wote wa halmashauri kuu ya taifa na kamati kuu ambao katika ziara hii wamekuwa pamoja na mimi kutembelea wote tulipokwenda. Tatu, naomba niwashukuru sana jeshi la polisi kwa kufanya kazi nzuri ya kulinda mikutano yetu yote kabisa, kaskazini na kusini ya Pemba, sawa sawa. Lakini sisahau vijana wa wahamasishaji, vijana wahamasishaji hao tumekuwa nao tangu siku ya mwanzo mpaka leo tunamaliza pamoja na wao. Kwa hivyo naomba nao wote kundi hilo tuwapigie makofi kwa wingi sana. Ndugu zangu, nasema nimekuwa nikieleza mara hii zile ambazo tunaziita ahadi.
Kuu za chama chetu cha ACT Wazalendo, ikiwa wananchi mtatuchagua kuendesha serikali yenu. Mwenyewe wazungu wanasema grand promises. Grand promises. Nilianza kwa kusema kuna mambo manne ambayo ndizo ahadi zetu kuu. Ya kwanza ni mamlaka kamili ya Zanzibar, kwamba kama mtachagua ACT Wazalendo, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha Zanzibar inapata mamlaka yake kamili kabisa, ili tuweze kufanya maamuzi yetu hapa hapa Zanzibar. Jana katika mkutano wao wa Makunduchi nimemsikia Babu Ali anasema wao CCM sera zao ni mbili. Kwanza, mapinduzi daima. Ya pili, kwamba muungano kabisa, hawakubali muungano uvunjike huu. Lakini hakwenda zaidi, angesema sera yetu ni serikali mbili kuelekea moja, sawa sawa. Hilo analificha Babu Ali na wote wengine wanalificha hilo. Kwa hivyo nimemsikia kwa masikio yangu, sikuhadithiwa kwamba yeye na muungano hawezi kuachana nao. Ikiwa Nyerere alifika pahala akasema CCM si mama yake. Sasa wewe Babu Ali, muungano ni baba yako au mama yako?
Mwambie, mwambie, mwambie.
Madhila yote tunaofanyiwa haya, madhila yote tunaofanyiwa, yeye anaonekana anaridhika kabisa. Lakini si ajabu, kwa sababu muungano ndio uliomweka madarakani kwa nguvu. Kwa hivyo analipa hasa hisani, sawa sawa, lakini anasahau Babu Ali kwamba ana wajukuu, sawa sawa, anasahau kwamba anao wajukuu wake. Sasa hao kafikiria maisha yao, ikiwa Zanzibar itamezwa kabisa ikawa na serikali moja, unadhani wajukuu zako hata wanao nani atawajali kwamba hawa ni watoto wa Sheikh? Yupo, yupo. Alhamdulillahi rabbil alamin, inna lillahi. Kiasi hicho anaambia, na huyo anamleta, msimamo wake ni huo huo, sawa sawa. Na kama mimi namzulia akanushe, kama namzulia kama yeye tayari Zanzibar ipate mamlaka kamili, aseme kwenye majukwaa tumsikie sote. Kama namzulia aseme kwamba Maalim Seif kasema uongo, mimi bwana nataka mamlaka kamili ya Zanzibar, tumsikie. Anaweza, anaweza. Basi mjue kwamba mkija mkarogwa mkampa kura zenu mtu huyo, ndio Zanzibar imekwisha. Zanzibar imekwisha. Kwa hiyo wanasema, nilizungumzia suala la mamlaka kamili ya Zanzibar. La pili katika ahadi zetu kuu ni kujenga uchumi unaokua kwa kasi, ili kila Mzanzibari aweze kuishi kwa raha na furaha katika nchi yake mwenyewe. Sawa sawa, kila mmoja aishi kwa raha na furaha katika nchi yake mwenyewe. Na hili ni mfano. Na la tatu, ahadi yetu kuu ni huduma za jamii zilizo bora na za kisasa. Sawa. Jana tulipokuwa Pujini nikazungumzia kujenga uchumi unaokuwa kwa kasi, na nikasema kwamba moja, tukaifungua Zanzibar kwa kujenga bandari kubwa sana Zanzibar, bandari ambayo itakaribisha meli kutoka kaskazini, hawendi kusini, wanafika Zanzibar, wanapakua, wanapakia, wanakwenda zao. Na bandarini pale meli itakaa saa zisizozidi 18 tu, basi iondoke meli. Sawa sawa, zinazotoka kaskazini zinakuja pale zinapakua. Kuna mizigo inatoka kusini huko Afrika Kusini na sehemu nyingine, nazo zinakuja pale zinapakua, halafu zinapakia. Sawa sawa. Kwa hivyo pale itakuwa harakati moja kwa moja, watu zaidi ya 50,000 wataajiriwa kwenye bandari tu. Sawa sawa, kwenye bandari tu zaidi ya 50,000 wataajiriwa vijana wetu. Lakini pia nikasema tutajenga airport kubwa, International Grand Airport. Sawa sawa, International Grand Airport, yaani uwanja wa ndege uliokuwa mkubwa sana, madege makubwa makubwa yaweze kutua Zanzibar. Mashirika yote ya ndege ataleta ndege zao Zanzibar. Sawa sawa. Kwa hivyo na sisi vile vile tutaunda shirika la ndege la Zanzibar. Sawa sawa, sawa sawa. Kwa hivyo wale abiria watakaoletwa na Qatar Airways, watakaoletwa na Emirates na mashirika mengine, wakifika Zanzibar, ndege zetu za shirika la ndege zinawachukua. Wanaokwenda Afrika Kusini watawapeleka, sawa sawa, wanaokwenda Kongo watawapeleka, wanaokwenda Zambia watapeleka. Kwa hivyo Zanzibar itakuwa inavuma, sawa sawa. Zanzibar inavuma, ajira zinazopatikana hapo ni nyingi sana, sawa sawa. Lakini nikasema vile vile Pemba siwezi kuisahau. Pemba ndiko nilikozaliwa, au sio? Kwa hivyo nitakuwa mwanga, nitakuwa nini? Mchawi, nitakuwa mwanga ikiwa nitaisahau Pemba. Sawa sawa. Nalofanya Unguja zote zitapata maendeleo sawa sawa chini ya uongozi wa Maalim Seif Sharif Hamad. Kwa hivyo nikasema tutajenga bandari hapa Wete, sawa sawa. Sasa hivi mna bandari nyinyi hapa? Mna bandari? Lakini pia tutajenga bandari mkoani, sio tuta, sawa sawa. Tutakuwa na nini? Bandari Wete na mkoani, sawa sawa. Maanake nini? Tunataka bidhaa zote ambazo zinaletwa Pemba iwe hakuna haja bidhaa hizo kupitia Unguja, sawa sawa, kwa sababu bandari utakaojenga itaruhusu meli kubwa kufunga gati. Kwa hivyo kama mfanyabiashara unaagizia maguo, unaagizia electronics, unaagizia mchele kuja Pemba, basi huko huko kama ni Thailand, mchele unatoka Thailand moja kwa moja mpaka Pemba, sawa sawa, unafunguliwa hapa hapa Pemba. Sasa hivi wa Pemba bei za vyakula ni Ni kubwa kuliko Unguja. Kwa sababu nini? Meli je Unguja ipakue, halafu makantena yafunguliwe yatiwe katika vigunia vigunia. Hiyo ni kuongeza nini? Gharama. Sasa sisi tunataka kuondoa hiyo gharama ili kila kitu bei zake Unguja na Pemba ziwe sawa sawa kabisa, sawa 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 sawa. Kwa hivyo nasema tukifanya bandari uwanja wa ndege wa Pemba mpaka leo hauna taa ule, na sisi tulipokuwa kwenye serikali ya umoja wa kitaifa tulitenga pesa taa ziwekwe sawa sawa. Baraza la Mapinduzi lilitenga fedha kwamba nini, taa ziwekwe ili ndege ziweze kutua usiku na mchana. Wale watu ambao wanadhani ndio wenye Zanzibar wakabadilisha kabisa, sawa sawa. Walipoulizwa hizi pesa ziko wapi? Sisi tumewaletea watu kuja kufanya uchunguzi, lakini uamuzi wa baraza ni huu, na Babu Ali hakuweza kuwafanya chochote. Watu wanakiuka maamuzi ya serikali nzima, maana Baraza la Mapinduzi ndio serikali, mnakiuka. Halafu Babu Ali, haya basi, ndio basi. Kwa hivyo naambieni, kwanza tutaupanua uwanja ndege wa Pemba, mandege makubwa yaweze kuja Pemba vile vile, sawa sawa. Utakuwa second international airport katika visiwa vya Unguja na Pemba. Mtalii anayetoka Holanzi anasema anakwenda Pemba, hakuna haja ya kupita Zanzibar, sawa sawa. Moja kwa moja ataruka, ataletwa moja kwa moja wapi? Pemba. Hiyo ni njia moja, mimi na hakika kabisa tukifanikiwa hilo, basi vijana wengi wengi sana mtakuwa hamna matatizo ya ajira, tena ajira zenye heshima, tena ajira zenye kulipa sawa sawa. Ndio maana nikasema, anasema najiamini, nataka nimalize miaka 5 pasiwe na hata kijana mmoja ambaye hana kazi katika Zanzibar na Pemba, hata mmoja. Najiamini sana,
Funguka, funguka baba, funguka.
sawa sawa. Lakini vile vile nikaeleza kwamba Zanzibar tunayo mafuta na gesi asilia, sawa sawa. Swala hili nilipozungumza mwaka 2000 kwenye kampeni kama hizi, CCM walinijejea, wakanicheka, wakanibeza. Muongo huyo muongo, kishanganyikiwa, kishanganyiwa, ana wazimu, ana wazimu. Leo wale walionicheka roho za watoka, roho za watoka leo. Kila mmoja anataka anufaishe nafsi yake kwa mafuta ya Zanzibar. Ndugu zangu, tulipokuwa na serikali ya umoja wa kitaifa tuliamua kabisa kabisa kabisa, tuliamua kwamba kuanzia mwaka 2016 mpaka 2020 kuna kampuni inaitwa Shell, maarufu sana duniani, ina uwezo mkubwa sana. Tulishazungumza nayo kwamba kuanzia mwaka 2016 mpaka 2020 wataanza kuchimba visima vya mafuta na gesi. Tukaondoka serikalini, Babu Ali na genge lake wakataka kujinufaisha wenyewe, wakaacha makubaliano tuliyofanya na Shell, wakatafuta vikampuni vidogo vidogo ambavyo havina uwezo wowote kabisa, ili wapate commission.
wapate 10% yao, lakini mpaka leo hata tone moja la mafuta halijatoka, hata cubic foot moja ya gesi hatujaiona. Sawa sawa, tukawaambia kwamba inshallah Maalim Seif akiingia katika madaraka akaongoza Zanzibar, basi ile kampuni ya Shell tunawaita, tunawaambia mkataba wetu tufufue. Nami nataka kuanzia 2021 mpaka 2024 nione visima vishachimbwa hapa, sawa sawa. Na huyu Shell ana vitalu vinne. Vitalu ni maeneo ambayo yamekatwa. Ana vitalu vinne, namba 9, namba 10, namba 11 na namba 12. Na vyote hivyo vitalu hivyo viko kaskazini ya Unguja na Pemba. Sawa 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 sawa. Wakianza kuchimba mafuta hapa, hiyo neema atakayokuja waweza kuifikiria wewe? Hiyo neema atakayokuja utaifikiria wewe? Itakuwa neema kubwa sana sana sana. Mimi najua ni kiasi gani tutaweza kuchimba kila siku na kila mwaka, kiasi gani tutaweza kuchimba, kwamba tutapata mapato ya kiasi gani. Sawa sawa. Sitaki kuambia, maana nyote mtapanda wazimu hapa. Sawa sawa, nyote mtapanda wazimu. Huu wazimu na chedimie tu katika kichwa changu sasa hivi, sawa sawa, lakini ni matrilioni matrilioni ya madola, sawa sawa, trilioni ya nini ya madola. Hivyo kuna Mzanzibari atakuwa maskini hapa? Kuna Mzanzibari atakuwa maskini hapa? Kabisa kabisa. Hawawezi wao, hawawezi wao. Maana miaka 50 tumeona uwezo wao, badala ya nchi kwenda mbele, nchi inarudi nyuma. Kweli uongo? Kweli uongo? Kwa hivyo nasema kuna mambo mawili matatu niliacha. La kwanza ni suala zima kuifanya Zanzibar kwa kituo kikuu cha mawasiliano. Wenyewe wazungu wanaita nini? Communication hub. Communication nini? Hub. Yaani mashirika ya simu yote duniani, sawa sawa, masatellite yatakuwa hapa Zanzibar, sawa sawa, ili wote wanaotuzunguka hawa wapate huduma safi kutoka wapi? Zanzibar, sawa sawa. Halafu ni azma yetu kuona kwamba kwa sababu Msumbiji una mafuta, Kenya una mafuta na Uganda una mafuta, kunahitaji sehemu ambayo makampuni ya mafuta yataweza kupata huduma sawa sawa, meli zao, mashine zao za uchimbaji wapate huduma. Na tumesema hiyo huduma hiyo itatolewa wapi? Itatolewa Zanzibar, sawa sawa, itatolewa Zanzibar. Lakini pia nikasema tutakuza utalii, sawa sawa, utalii, utalii, utalii. Lakini pia nikasema kuna suala zima la kilimo. Kilimo tutakipa kipaumbele, sawa sawa. Kwa hivyo hasa wakulima mikarafuu, hasa wakulima wa mikarafuu. Wananchi mnalima karafuu, lakini hampati mapato ya jasho lenu yanapopaswa, hampati kabisa. Ninyi mnalima, mnapalilia, wakati wa kuchuma wewe utafuta barua, uchambue wewe karafuu, uandike wewe. Kazi zote hizo anayenufaika Ni karani wa ZSTC jasho. Sawa sawa. Ndugu Hussein Mwinyi anasema ati atashughulikia tatizo la mizani. Mizani, hadi mizani. Si suala la mizani, ni suala wape uwezo wananchi wauze karafuu zao wanapotaka duniani, popote pale. Sawa sawa. Serikali itawasaidia kutafuta masoko, na tulishaanza kuchukua hatua ya kuifanya karafuu ya Zanzibar itambulike duniani nzima, suala ambalo wanaita branding. Ukisha brand zao lako, huwezi tena nchi nyingine kama Komoro na wengine kuweza kupenyeza karafuu zao wakasema ni za Zanzibar, haiwezekani tena. Sawa sawa. Kwa hivyo sisi tutajitahidi kuzalisha karafuu za quality ya juu kabisa, na sifa ya karafuu zenu wananchi ni kwamba ni karafuu nzuri na sifa nzuri, viwango vikubwa sana. Watu kama Indonesia wanazalisha karafuu nyingi zaidi mara tatu mara nne kuliko sisi, lakini wote wanahitaji karafuu ya wapi? Ya Zanzibar. Kwa sababu ya nini? Quality. Kwa hivyo tutai-maintain, tutaendeleza quality. Na nikasema sera yetu ni kuendeleza mkarafuu, kuendeleza mkarafuu, kwamba juzi nilitembelea vitalu, wakaniambia pale hawana msaada wowote wa serikali, hawana soko, wana mikarafuu, miche ya mikarafuu, wakati mwingine inakauka, hawana nunuzi. Wakati wa serikali ya umoja wa kitaifa, Nasor Ahmed Mazrui akiwa waziri wa biashara na viwanda na masoko, alihakikisha kwamba vikundi vinavyotaka kuotesha vitalu vya mikarafuu, miche ya mikarafuu waoteshe, na serikali itanunua moja kwa moja kutoka kwa wazalishaji vitalu, sawa sawa, na halafu kuwapa wananchi bure, sawa sawa, kuwapa wakulima bure. Ndio tulifanya hivyo. Tumeondoka serikalini, jamaa hawa wameacha kila kitu, kazi yao ni kutafuta miradi ya kujinufaisha wao wenyewe binafsi, sawa sawa, lakini sio nchi. Kwa hivyo tukirudi madarakani, tutaendeleza utaratibu huu na tutafanya utafiti wa zao la karafuu ili kuliboresha, sio tu kuboresha, lakini kutafuta matumizi zaidi ya karafuu ili karafuu zetu tuweze kuongeza thamani, na kwa hivyo bei iwe juu zaidi, sawa sawa, bei iwe juu zaidi. Hiyo ndio serikali. Ni huduma ya afya. Afya ndio kila kitu. Kama huna afya huwezi kufanya kazi, kweli uongo? Na kama taifa halina afya haliwezi kuzalisha, sawa sawa. Kwa hivyo afya za wananchi ni jambo muhimu sana, sawa sawa. Leo tunayo majengo mengi, kuna majengo mengi ama yanaitwa hospitali ama yanaitwa vituo vya afya, lakini nasema ni majengo. Ni nini majengo? Hospitali si jengo peke yake. Hospitali ni zana, hospitali ni maabara, hospitali ni madaktari qualified wenye sifa, hospitali ni wakaguzi, wauguzi wenye sifa, na hata maodadia wenye sifa. Lakini vile vile lazima upate vifaa. Leo na hospitali nzima ya Wete sijui kama x-ray ipo. X-ray ipo Pemba nzima, pengine unaambiwa x-ray iko mkoani Pemba nzima. Wenzetu kenda hata kituo cha vijijini huko kuna x-ray kabisa kabisa.
Hapa kila kitu mnazi mmoja, na mnazi mmoja wakati mwingine x-ray ipo ni nzima, unaambiwa hakuna filamu, hakuna karatasi zile za kupiga picha ikatoa, hakuna filamu. Huduma mbovu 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 sana za afya. Halafu Abu Ada anajisifu madawa bora. Hebu niambieni wananchi wa Mtambwe, kweli uko na hospitali, daktari akikuandikia cheti, ukenda dirishani unapata dawa, unazipata dawa, unazipata au unaambiwa uende ukanunue? Sasa Babu Ali tumuulize, hayo madawa bure yako wapi? Mbona wananchi hawa wanasema hawazioni wao? Ama wewe husemi kweli, ama watu wako wanaiba dawa. Sawa sawa. Ama yeye hasemi kweli au watu wake wanaiba. Sasa nawaambieni, serikali yetu tutatoa huduma za afya zote zinazotakikana, sawa sawa, na kila hospitali, kila kituo cha afya kitakuwa na madaktari wenye sifa, wauguzi wenye sifa, sawa sawa, pamoja na maodali wenye sifa. Leo nini inatokea nchi hii? Inatokea kazi hospitali, wanachukuliwa maskani. Inatokea kazi, wanachukuliwa nani? Maskani. Unakwenda pale maskani, kaajiriwa ni odali huyo huyo, sasa hivi anapiga shindano watu, si kuua watu huko, kuua watu huko. Kila mtu lazima chini ya serikali tunayoongoza sisi, kila mtu anayefanya kazi ya hospitali lazima apate mafunzo ya kutosha, kwa sababu huyu anashughulikia miili ya watu, sawa sawa. Anashughulikia nini? Miili ya watu, anashughulikia maisha ya watu. Kwa hivyo kwa kupeleka watu ovyo ovyo, unapeleka watu badala ya kuwatibu wanatoka na ugonjwa zaidi. Badala ya kuwatibu wanatoka nini? Na ugonjwa zaidi. Kwa hivyo za kuwa na wafanyakazi wazuri waliosomeshwa, wenye sifa na vile vile wenye maadili. Mfanyakazi wa hospitali hasa manasi ambao unasikia wengine, kuna baadhi yao ni majeuri sana kabisa kabisa, wanawasimanga wazazi, wanawasimanga wazazi. Mtu kama huyo kwenye serikali yangu hakai, hakai, hakai kabisa. Sawa sawa, wanachuuza maisha yenu. Serikali ya ACT Wazalendo itahakikisha wafanyakazi wote wote wawe na nidhamu sawa sawa, lakini pia kuhakikisha kwamba kila hospitali au kituo cha afya kina zana zote sawa sawa. Leo ukitaka kupigwa x-ray unaambiwa ulipe 50,000, kweli uongo? Ukitaka huduma nyingine ulipe ngapi sijui, au sio? Sasa chini ya serikali yetu inshallah, hizi huduma hizi muhimu, x-ray, laboratory itakuwa katika kila kituo cha afya cha Unguja na Pemba, sawa sawa. Lakini hiyo haitoshi, vile vile tuhakikisha hospitali zetu na vituo vya afya viko safi kabisa, sawa sawa. Leo nakwenda pale hospitali, wakati mwingine hewe chooni akwendeke. Au nasema uongo jamani? Nasema uongo? Chooni akwendeke na wakubwa hata kujali hawajali, sawa sawa. Sasa hali hiyo tuibadilisha, nataka tupate hospitali ambazo mpaka chooni mtu atamani kulala chooni, sawa sawa, kwa ule usafi ambao utakuwepo, sawa sawa. Zaidi ya hayo, tutawapeni dawa zote muhimu bure, sawa sawa.
Ukitaka kupata huduma ya operation hutoambiwa ukalipe. Ukitaka kuzaa utaambiwa lete pamba. Sawa sawa. Kila kitu will be provided by the government of ACT Wazalendo. Sawa sawa. Nataka kuifanya Zanzibar iwe moja katika vivutio vya utalii ni hospitali. Sawa sawa. Watu wa nchi nyingine waje Zanzibar kutibiwa. Sawa sawa. Waje wapi? Zanzibar kutibiwa. Hao hatuwapi bure. Wageni tuwalipisha. Sawa sawa. Watakaopata bure wenyewe ni Wazanzibari, kwa sababu Zanzibar, Zanzibar, Zanzibar kwanza. Wazanzibari ni elimu. Lakini leo tuseme ukweli, elimu Zanzibar imeshuka, imeshuka. Ni tofauti elimu wakati wa koloni, wakati tuliposoma sisi na sasa hivi ni tofauti. Leo mtoto anafika form 3 hajui kuandika jina lake. Form 3 hajui kuandika nini jina lake. Kwa hivyo ni lazima tufanye mabadiliko makubwa katika mfumo wa elimu Zanzibar. Sawa sawa, tutoe curriculum ambazo curriculum hizo sio kila mwaka wanabadilisha curriculum, zitakwenda kwa muda mrefu. Sawa sawa. Lakini leo kila miaka miwili mitatu mnaambiwa jambo jipya. Kweli uongo? Kila miaka hata wanafunzi wenyewe mnababaisha. Kwa hivyo tukiingia madarakani tu baada ya miezi mitatu tutafanya kongamano kubwa litakayoshirikisha wataalamu wa elimu wa nyumbani na wa nchi za nje. Sawa sawa, wa nyumbani na wa nchi za nje. Tuzungumze wiki mbili, wiki tatu, mabadiliko gani yanahitajika Zanzibar ili tupate sasa mfumo ambao unaendana na karne ya 21. Sawa sawa. Sawa sawa, waheshimiwa. Na inshallah tutaweza kuhakikisha kwamba masomo ya science na teknoloji yanapewa umuhimu wa mbele, kwa sababu huu ni ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Tutahakikisha madarasa sasa hivi naambiwa darasa moja lina wanafunzi mpaka 100 au 120, au si kweli? Si kweli? Haya jamani, wewe mwalimu darasa hilo atalisomesha vipi? Maana mwalimu apate nafasi ya kumpitia mwanafunzi mmoja mmoja. Leo wanafunzi 120 atawapitia vipi? Nasikia siku hizi darasa walimu wawili, mmoja ndo anasema anasomesha kwenye ubao, mwingine kazi yake ni kwa nidhamu tu basi. Haiwezekani. Lazima tutajenga madarasa mengi zaidi, sawa sawa, ili mimi nasema madhumuni yetu ni kwamba darasa lisizidi wanafunzi 35 basi, 35, ili mwalimu apate kuwashughulikia vizuri watoto, sawa sawa, mmoja mmoja. Lakini pia tutahakikisha tatizo la madeski, viti na meza tunalimaliza, sawa sawa. Wanafunzi wakae juu ya meza stahiki, sawa sawa. Leo mtoto tangu darasa la kwanza mpaka form 1 anaandika chini, kakaa juu ya chini pale, na wengine sasa hivi ukiwapa meza hawawezi, washazoea kuandika wapi? Chini. Kwa hivyo lazima tujitahidi tuhakikishe kwamba kila mwanafunzi anakaa pahala pazuri, sawa sawa. Tutahakikisha kwamba walimu wanapata mafunzo kila wakati. Zamani Mwingereza alikuwa na utaratibu mwenyewe anaita refresher course. Mwalimu unakuwa trained, Unakwenda kazini, baada ya miaka 3 4 unarejeshwa kwenye refresher course. Zinabadilika duniani, sawa sawa. Sasa na wewe lazima uwe updated kama ni mwalimu. Kwa hivyo tutafanya kila jitihada ya Rabbi kuhakikisha kwamba elimu yetu ni ya viwango. Zanzibar ilikuwa tunaongoza kwa kiwango cha elimu katika Afrika Mashariki na Kati. Ilikuwa nchi ya kwanza kabisa. Sisi tunapata uhuru, Zanzibar inajitosheleza kwa wataalamu wote. Mainjinia walikuwepo, madaktari walikuwepo, madaktari wa wanyama walikuwepo. Leo wote wako wapi? Wote wako wapi? Hawapo. Kwa hivyo tunasema tutarejesha hadhi ya elimu Zanzibar, na hata watu kutoka Kenya, watu kutoka Uganda kama zamani watamani kuleta toa wapi? Zanzibar. Sawa sawa, hiyo ndio Zanzibar tuitakayo. Lakini najua mtoto maskini akishafika darasa la 4 na 12 hasomi tena. Mtoto wa maskini akifika darasa la 12 hasomi tena. Ukibahatika mpaka form 6 unakwenda chuo, hata diploma ni lazima ulipe. Kweli uongo? Sasa wenye uwezo wa kulipa ni nani? Wenye uwezo wa kulipa ni wale maafisa wakubwa, sawa sawa, au matajiri. Lakini mwananchi pangu pakavu anaweza kumsomesha mwanawe? Anaweza? Juzi tulipokuwa Unguja tulikwenda Chwaka, mwananchi mmoja pale akanambia, Maalim, wewe unajua kwamba nchi hii hawa jamaa wanajenga matabaka? Nikamwambia kwa vipi? Akanambia, angalia mwalimu, kwanza angalia ni mtoto gani wa mkubwa anasoma katika skuli zetu. Wangapi? Mtoto wa Sheni yuko hapo, mtoto wa Sefalidi yupo hapo, mtoto wa Balozi Ramia yuko hapo, mtoto wa Mohamed Aboud yuko hapo. Yaani wakubwa wote watu wao wanasoma wapi? Ama Kenya, Nairobi, Afrika Kusini, India, Uingereza. Kwa hivyo hawa ndio wanapata elimu. Watoto wa kubaro wao wako pale pale. Maanake nini hiyo? Anaambia huyo, maanake nini? Ni kwamba wakirudi hawa, nafasi za kazi zikitangazwa, wenye sifa ni wao, watoto wetu watakuwa hivi hivi. Akasema kutakuwa sasa hivi tuna watawala na watawaliwa, sawa sawa. Watawala wakimaliza muda wao watarithiwa na watoto wao. Mtoto wa mnyonge, mtoto wa mkulima na mkwezi hapati kazi kubwa katika nchi hii. Sisi nawaambieni wananchi, sera yetu ni kwamba mtoto wako, mwanao, awe wa kike awe wa kiume, atasoma tangu nursery school mpaka form 6 mpaka university mpaka PhD bure, sawa sawa, bure. Sote tutakuwa sawa sawa kabisa kabisa. Mzigo huo utabebwa na serikali ya Maalim Seif moja kwa moja, sawa sawa. Na najua sasa hivi kuna wale waliomaliza wana madeni wamelipwa, wana mikopo, au sio? Waliochukua mikopo wengi tu, naambiwa wengine mpaka wanakaribia miaka 10, miaka 15 bado wanalipa mikopo, sawa sawa. Nawaambieni, mkinichagua nikawa rais wenu, nikiingia madarakani, katika hatua za mwanzo mwanzo ni kufuta mikopo yote.
Kufuta madeni yote mnaodaiwa wanafunzi, sawa sawa, yote tutafuta, potelea mbali. Serikali yangu itakuwa na uwezo, sawa sawa, haitakuwa serikali ya kimaskini maskini hivi, itakuwa serikali yenye uwezo. Kwa hivyo wewe hesabu tu, kama unadaiwa, omba Maalim Seif achaguliwe kwa rais wa Zanzibar. Omba Maalim Seif achaguliwe rais wa Zanzibar. Sawa sawa. Mkono juu, mkono juu. Asanteni sana.